Bwana mtazamaji, tupo na Mwalimu Yanga Nyungu ya Mawe, waziri mkuu wa mashabiki. Leo bwana amechukua kitabu kile cha wananchi cha kihistoria, kitabu ambacho kinaelezea historia ya klabu ya Young Africans. Nikwambie tu taslim, ukienda pale Jangwani unapewa kwa shilingi 100,000. Mwalimu katoa 100,000 yake kwa ajili ya kwenda kusoma kitabu cha wananchi chenye historia ya wachezaji wengi nguli wa Young Africans. Kwa muda mrefu ameweza kuipambania logo hii ya Young Africans. Na rasmi mwalimu bwana, una kitabu cha wananchi. Furaha ya aina gani kwanza kuwa na historia?
I say bwana, kwanza kwa kipekee lazima nimshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Nimejichanga changa mpaka nimenunua kitabu 100,000. Kitabu kina peji 230. Yaani kwa maana yake hiki unaweza ukatumia kama mwezi mmoja mpaka miezi miwili. Ili kupata maarifa ya kutosha, ziko historia zote ziko humu. Yale mambo Baraka kwa nazungumza historia ya Yanga kuanzishwa mwaka 1920, harakati za 1926, harakati za Yanga 1935, 36, jinsi ilivyoanzishwa Simba ambao ni Queens FC, yuko mwezile ambao Yanga walicheza na Aston Villa mwaka 72, Aston Villa na kuwa bingwa Uingereza iko humu. Yanga kushinda zile bao 90, bao 9, zote ziko humu katika historia. Kwa hiyo kitabu kimecontain historia zile zote ambazo kwa tunazungumzaga. Sasa na mimi nikasema yes, binadamu ambayo kwa kamili apate maarifa, maarifa yamefanywa kwenye kitabu. Nikajichanga changa pata 100,000, nikanunua kitabu. Kwa rasmi kuanzia kesho sasa ni diet ya kuanza kusoma.
Ndio. Unaanza kuwapa tu tip.
Update naanza kuwapa update bwana, kitu fulani, kitu fulani ipo ni page fulani watu wakasome. Au kitu fulani kimezungumzwa mwaka fulani kiko humu. 100,000, 100,000, laki 10,000 ziko 10.
Watu 100,000 kimaarifa. Maarifa yaliyokuwepo hapa ni balaa.
Yani hapa kuanzia sasa hivi ni mwanangu, mtoto wangu, familia yangu, mdogo wangu wanaweza kupata maarifa yako umu.
Ndio.
Kwa nitaweka mule kwenye kabati nyumbani kwangu pale, mtu anakuja mgeni nitampa kitabu anasoma.
Ndio.
Maarifa yote yako umu.
Ndio.
Nimegharamiwa sana hiki kitabu.
Bwana mwalimu, pongezi sana. Bwana mwalimu, hebu kwanza wafungulie watu kwanza waone kwamba kitu gani ambacho kifungua kitabu cha Young Africans nini tutakutana nacho.
Cha kwanza naambia hapa daima mbele.
Nyuma ya mwiko.
Ya kauli mbiu Yanga Africa, yani sisi tunaangalia mbele, nyuma hatuangalii, ni mwiko.
Hii ndio kauli mbiu ya Young Africans.
Ukifungua hapa peji ya pili unakuta kupata historia hapa ya viongozi wetu. Umeona hawa ni viongozi ambao yes, no, umemuona Manji, unamuona hapa Dr.
Umeona Gulam.
Mama Samia Suluhu Hassan, unamuona Rais hayati Magufuli, unaona kikosi cha Yanga hiki hapa cha makocha, hivi hapa umeona hapa vishindo vya ubingwa, umeona hivi hapa, hivi vyote viko humu. Ukifungua hapa ukurasa wa 7 unapata kamati ya utendaji ya Yanga Afrika.
Ambao sasa hivi.
Sasa hivi hapo unamkuta rais wa Yanga, makamu wa rais, unamkuta CEO Mtinde, unakuta na wajumbe wa kamati ya utendaji, kakaangu Munili, kakaangu Alex Ngai, kakaangu hapa Rogers Gumbo, Makaga, Yanga Makaga unamkuta hapa, na unamkuta huyu hapa Nanum.
Yanga Makaga na Haji.
Unamkuta na huyu hapa kakaangu Gerard Kinga. Umeona? Kwa hapo unaona kamati ya utendaji na hapa na kadhalika. Hapa na vile vile ukifungua unakuta hii dibaji. Dibaji manake ni zile kwa kifupi kwa mambo ambayo yameandikwa hapa ni yaliyomo.
Yaliyomo.
Unamkuta mwandishi ambao ni mwenyekiti, wadhili wa zamani, muda Mudhili Mohamed Mudhili, mwenyekiti Yanga Afrika. Unamkuta tena Sopia Kisiani Makunga ambaye ni mjumba.
Bwana, watu ni wengi, watu ni wengi, watu ni wengi, watu ni wengi.
Watu ni wengi. Ukifungua hapa sasa ukurasa wa 11 unamkuta Engineer Hersi Said, rais wa Yanga Afrika.
Kitabu bwana, kuna picha ya
Kwa hiyo kitabu kina kurasa 230 ambao imepata historia ya Yanga tangu kuumbwa kwake mpaka sasa hivi ambao mafanikio ya Yanga wamekusanya. Historia zote unazikuta na humu. Wachezaji walifunga hat-trick miaka hiyo, wachezaji ambao walifunga magoli mengi, historia ya Mohamed Hussein Machinga unakuta humu. Kila kitu ambacho cha Yanga ambao unafahamu wewe kipo kimehifadhiwa kwenye kitabu.
Kitabu.
Kwa tunashauri watu wakanunue nini kitabu. Ni 100,000 tu za fedha za Tanzania, vile vile ni shilingi 30,000. Kupitia hapo unaweza kusoma hiki kitabu.
Ndio. Bwana teacher, turudi bwana kwenye jambo la msingi. Wanasema Clatous Chota Chama, Triple C Mwamba wa Lusaka, The Magician, mtu pekee ambaye anayewahi kuikonka hii nchi kwa miaka ya hivi karibuni. Kila msimu mnamsajili afu anacheza Simba. Watu huko mtaani wanasema kila msimu mnamsajili afu anacheza Simba. Kwa msimu huu pia tutegemee hilo.
Kwanza lazima tuweke kumbukumbu sawa. Na Watanzania wanatakiwa wasome taarifa za kutosha. Inawezekana kuna watu wanapotesha jamii katika nchi hii. Narudia tena. Tarehe 25 Novemba. Yes, tarehe 25 Novemba mwaka 2016. Yanga chini ya Yusuf Manji na mtangaza Yanga chini ya Yusufu Manji namtangaza kuwa loa nani ndugu yangu George Lwandamina anakuwa kocha mkuu wa Yanga Africa tarehe 25 Novemba mwaka 2016.
Ndio. Ndio.
Anadumu ndani ya miaka miwili ndani ya Yanga Africa.
Ndio.
George Lwandamina aliwaleta wachezaji watatu wa kutoka Zambia. Kama mnamkumbuka Justin Zulu, unamkumbuka?
Ndio. Ndio.
Unamkumbuka Kalengo? Watatu kumleta ndani ya Yanga Africa ni Clatous Chama. Aliwaambia wana Yanga na wapa zawadi. Mimi nitaondoka lakini nawapa zawadi huyu mchezaji. Clatous Chama anakuja. Nazungumza hiyo tarehe ilikopo ni tarehe 26 Aprili 2018 ambao ndo anakuja Mwinyi Zahera. Kabla ya kuondoka hajaja Mwinyi Zahera, George Lwandamina akamleta Chama asubuhi. Chini ya katibu mkuu wa Yanga Omar Kaya wakiwa Jangwani. Chama akataka ile dau lile ambalo lilikuwa ni kubwa zaidi. Baadaye Yanga akasema nini? Kulingana na madai yako, maana yake unataka dau kubwa, sisi ngoja tukupe nafasi uende sehemu nyingine. Baada ya kuachwa na Yanga, ilikuwa ni tarehe 26 Aprili mwaka 2018.
Ndio.
Unanielewa Baraka?
Ndio.
Baada ya kumwacha hapo, masaa mawili baadaye,
Ndio. Masaa mawili baadaye ikawaje?
ilikuwaje? Kipindi kile ambako alikuwa ni makamu mwenyekiti wa Simba Sports Club, ndio Mo alikuwa anaondoka madarakani. Yaani Mo ndo anamwachia try again. Alafu kocha ndo alikuwa anatambulishwa Patrick Aussems kama unakumbuka. Masaa mawili baadaye, baada ya kutoka Yanga Africa, Simba wanamsajili
Nani sasa huyo?
Clatous Chama 2018.
Ndio.
Kwa mtu wa kwanza kumleta Chama katika za Tanzania ni Yanga Africa. Unaelewa? Kama ndio maana nikasema hivi, kuna kiongozi mmoja wa Simba na anajinasibisha kwa amemleta Chama. Nimetoa ahadi. Akionyesha picha kama yeye yuko, mtu anakula milioni 1. Baada ya masaa mawili Patrick Aussems pamoja na meneja wa Simba pamoja na Trageni wanamsainisha Chama. Baada ya kumsainisha Chama, masaa mawili baadaye wanaenda Simba kuweka kambi Uturuki. Si unakumbuka wewe?
Ndio.
Kwa mtu ambaye amemleta Chama katika ardhi ya Tanzania ni Yanga Africa.
Afrika, ndio.
Leo ukisikia kama Yanga Africa wanapewa tetesi kwa kumtaka Clatous Chama, maana yake wana kila sababu, kwa sababu huyo mchezaji wamemleta katika Tanzania ni Yanga.
Ndio.
Lakini kwa nini Chama aondoke Simba aende sehemu nyingine? Chama lazima, Chama amefunga goli 25 kwenye CAF Champions League. Unaelewa? Kwa Chama ameumbiwa kucheza CAF Champions League, hajaumbiwa kucheza kombe la shirikisho, kombe la Maruza, hajaumbiwa kucheza hilo kombe. Sasa mchezaji huyo ambaye ameumbiwa kucheza kombe hilo, si ndio?
Ndio.
Ukienda kumpea kuna kombe lingine, maana yake ni kumdhalilisha. Ndio maana tukasema yeye mwenyewe amesema anataka kutafuta changamoto mpya. Na dau la Chama, hakuna klabu ambayo kwa sasa hivi Afrika Mashariki na Kati ambao wataweza kumudu zaidi ya Yanga Afrika tu, labda na National kwa Afrika. Afrika Mashariki na Kati hakuna timu yoyote ambayo inaweza kumudu zaidi ya Yanga Afrika. Ukipisikia tetesi kama anataka kwenda Yanga, ndio timu ambayo amemleta Tanzania, ndio timu ambayo inacheza CAF Champions League. Kwa Chama ndio maisha yake kule. Lakini vile vile mchezaji kama Chama anachezaje timu moja na mtu kama Job au Fred? Yaani zile chance zile chance anazozitengeneza zinakuwaje kuwa magoli na mchezaji kama Fred au Jobe au kama mtu kama Kibu Dennis ndani ya msimu mzima anafunga goli moja?
Fred Koblan.
Yaani zile nafasi za Chama anazotengeneza zinakuwa zina maana gani wachezaji na design kama hiyo?
Yeye na Engineer wako sawa. Engineer mechi moja goli moja.
She tofauti Engineer S mechi moja goli moja. Yeye kacheza ndani ya msimu mechi 18 na goli.
Moja.
Engineer S ni bora kuliko Kibu Dennis. Kwa hesabu, yani mechi moja goli moja, maana yake angecheza mechi 18 angefunga goli 10, hizo ni hesabu za uwiano. Sasa huyu kacheza mechi 18 akafunga goli. Yani Engineer S hawezi kumfananisha na Kibu Dennis. Yani Kibu Dennis ni mchezaji ambaye ni mchezaji mdogo. Ndio maana nikasema mtu kama Chama anakuwaje acheze timu ambayo ina wachezaji ambao wanashindwa kufunga? Mimi nitashangaa kama Chama akibaki timu kama Simba, timu ambayo ni ndogo, timu ambayo inaenda kushika mashindano ya Ruza, na yeye kashazoea kucheza CAF Champions League.
Ndio.
Kwa mfano mzuri mdogo wangu. Papa, samaki papa, ukimchukua ukimweka kune kibwa hawezi kukua.
Samaki papa.
Papa. Ili papa aweze kukua naonekana na nguvu zaidi, mweke kune bahari ndio ataonekana.
Okay.
Unaelewa?
Kwenye kibwawa.
Kuna kibwawa kui.
Anataka anafanyaje sasa?
Akui anakonda. Anakonda akui na anaweza akafa. Ndio kama Chama. Chama anatakiwa awe kwenye bahari. Nikisema bahari maana yake Chama anatakiwa azunguke na wachezaji wakubwa wenzake. Ndio utamuona Clatous Chama. Lakini wachezaji unamkuta wachezaji kina Kibu Denis, sio kina Jobe, wakina Fred, wakina Kanuti. Chama hawezi kuonekana. Ndio maana nafananisha Simba kama kibwao au kidimbwi, alafu Yanga nazungumza kama bahari, kwa sababu bahari inakusanya vitu vingi. Ndio Clatous Chama, Mwamba Lusaka, Triple C, Maestro.
Huyu unamuita mguu wa kushoto.
Huyu Chama, huyu hatari. Huyu unaita Encyclopedia. Unajua Encyclopedia? Umeona kitabu nikuonesha ile? Yaani Encyclopedia.
Juzi nisikia unasema Clatous Chama na Aziz Ki, ukasema Clatous Chama ni hatari. Ile video uliona ulitrendisha ndugu yangu, ilitembea ile.
Kwanza ile kwanza ile
Alikuuliza Mr. Mwanya kati ya Clatous Chama na Aziz Ki unamchagua nani? Au kwa sababu ilikuwa ni promotion ya Wape Tabasamu?
kwanza ile tuweke sawa. Ile ilikuwa niko kazini. Pale nilikuwa ni msemaji wa timu Dickson Job. Na tukaambiwa sisi kwa sababu na kocha na Job akasema wachezaji ambao watakuja kwenye timu yangu.
Ni Clatous.
Kaambiwa Clatous Chama, Mwamba Lusaka, Tipo C, nikaambiwa Pacome Zuzu, nikaambiwa atakuwepo Prince Dube, Mudathir Yahya na Shua Boy.
Kuwepo.
Unaelewa?
Alafu upande wa kule
Wapande wa kule wakaambiwa kuna Stefano Aziz Ki, wakaambiwa kuna Max Nzengeli, umeelewa sijui?
Na Joseph Guede.
Wakaambiwa kuna Faisal upande wa kule, si ndio?
Na Joseph.
Sasa nikwambie sasa, wewe unapewa kazi ya usemaji kama mimi, yani jitu kama mimi unapewa kazi ya usemaji.
Unafanya
Mimi hata Jobe
ungekupa.
ningepewa Jobe ule ndio timu yangu mimi. Hey, mashabiki wa Simba angeandamana. Yaani Jobe ya timu yangu afu Dube angekuwa timu nyingine. Yule Jobe yule mngemuona zaidi ya Haaland. Sasa unapewa kazi mwanangu ya kusifia.
Kazi nyepesi sana hiyo kwako.
Hakuna kazi nyepesi duniani kama kusifia.
Kama kusifia.
Kusifia. Mimi na uwezo wa kubadilisha jiwe kuwa mkate na watu wakala.
Mwalimu.
Nakwambia ukweli. Yaani ile jiwe ambayo unaona wewe.
Ukaaminisha kwamba Clatous Chota Chama na Stefano Aziz Ki unasemaga mguu wa kushoto pesa?
Sasa mguu wa kulia dhahabu.
Alafu naambiwa atoboi kwa Clatous. Unataka kuamini?
Na watu wakaja, mwamba amesema. She, tuwa kazini.
Kasema mwalimu.
Yaani Baraka nataka niwaambie vijana tena ambao naangalia.
Ndio.
Ukipewa kazi yoyote, iwe kwa udogo wowote, ifanye iwe kubwa. Mimi muda mwingine namshangaa Ahmed Ally. Yaani muda mwingine namshangaa. Wewe Ahmed Ally unapewa kazi ya usemaji. Ule Jobe watu wanamtukana, unashindwa kumsifia. Kweli? Yaani mimi ndo nipewa usemaji ule Jobe yule. Watu wangemwona kama malaika.
Wangemuona kama vile nani?
Yaani mashabiki wa Simba leo sio kina Mziwanda, kila Kisugu, sio kina nani. Jobe ondoke, ondoke. Mbona pesa pesa? Mimi ningeambia yule ni zaidi ya Haaland na angeamini.
Yeah. Au sio?
Ni kweli. Ndio kazi ambayo umeajiriwa. Yaani afisa habari kazi yako ni kutengeneza mchezaji kuonekana mkubwa. Ahmed Ally ameshindwa. Leo ninavyokuambia hivi. Ili uone kama ameshindwa mdogo wangu Baraka. Nakwambia kweli wa Mungu kabisa. Sizungumzi kwa ajili ya chuki, nazungumza ukweli. Leo taarifa za Simba, issue ya Chama, sazungumza yeye Ahmed Ally kupitia kuna peji ya, si ndio?
Peji yake.
Yaani ananyima Simba mapato kupitia kuna peji ya Simba, hapo ya Simba, Instagram ya Simba, YouTube ya Simba. Kwa sababu taarifa kama zile za Chama kama kubaki au kuondoka, yeye Ahmed Ally angechukua platform ya Instagram ya Simba live au platform ya YouTube au ya app, angesema habari za Chama hivi. Yeye ameitengeneza taarifa zake kwenye mtandao wake. Kwa maana yake anajipa maji kwenye mtandao wake, ameshindwa kuwapa fedha Simba. Sasa hizo uko na kichwa kama hiki,
Taarifa ya Chama unaikuta kwenye app ya Simba.
lazima taifa za Chama lazima kuna ni app ya Simba.
Watu wakienda kule washapigwa.
Watu wakienda kule washapigwa, washapata hela, si ndio?
Ndio.
Lakini yeye anakaa kuna Instagram yake anatengeneza.
Content.
So yeye hata Mo Dewji taarifa za kutangaza wajumbe wa bodi yake ameenda kuna Instagram yake. Hiyo taarifa inatakiwa iende kwenye YouTube ya Simba, hapo ya Simba au Instagram ya Simba. Kwa Mo Dewji amekuwa miongoni mwa watu ambao wamehujumu Simba ndani ya kipindi kifupi. Unaelewa? Sasa
Swala la kutangaza wajumbe ilikuwa ni issue kubwa sana ile.
ni muhimu sana mashabiki wa Simba, sosi ya klabu.
Na ile ilibidi kwenye source ya vilabu ya klabu.
Unaelewa? Nazungumza hapo Instagram au YouTube. Hii ameenda kwenye peji ya,
Sababu bosi anataka kwenda mjini.
Sasa ndio nakwambia sasa hawa, kwa sababu ndio hiyo tofauti yangu mimi nayo. Umeona haya maarifa? Hayo maarifa angetumia kidogo, manake wangekuza mitandao yao, hizo platform.
Ndio.
Sasa hizi lazima uwe na kichwa kama hiki. Ndio maana nikwambia mimi hata nikipewa Jobe. Jobe.
Ronaldo.
Ronaldo anaingia mara 10. Haaland agusi. Unaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo maana yake kazi ambayo nilipewa nilifanya vizuri.
Vizuri. Ndio.
Na uwanja ulitapika.
Msimu ujao Azizi Ki, Chama, Dube mbele, Pacome.
She, yani msimu ujao Clatous Chama pembeni, usajili wangu huo. Chama jezi namba 17 pembeni, Maestro wa Afrika, software na kumwambia wewe pembeni. Pembeni huku Zidane wa Afrika, Pacome Zuzu. Katikati ni Dube, anayefuata Stefano Aziz Ki Magician, mguu wa kushoto pesa, mguu wa kulia dhahabu.
Bwana Bwana noma.
Kikosi changu iko nani anatoka? She, yani National akipata sare, hii kijumba cha ulisi unakipiga moto.
Ah, teacher.
Nakwambia hivi, National akipata sare, hii kijumba cha ulisi unapiga moto. Kikosi hiki una, yani kwa akili ya kawaida ukienda kumkaba Clatous Chama, unaelewa? Maana yake mnaenda mabeki wawili, unatengeneza kwa space kwa Stefano Aziz Ki, mmoja akupasue. Ukienda kumkaba Stefano Aziz Ki Magician, namba 10 bora duniani, ukienda kumkaba watu wawili, unatengeneza nafasi kuwa manake Clatous Chama atengeneze nini? Sehemu ya kumtengenezea Dube akuwe. Ukienda kumkaba Stefano Aziz Ki wawili, manake unamwacha Zidane wa Afrika Pacome Zuzu yuko pekee anakuwa. Sasa hiyo ni zaidi ya PS, yani zaidi ya kucheza PS, yani unaona burudani. Yani ingekuwa na sehemu nyingine, wizara nyingine, serikali zingine, ingewezekana ingeundwa wizara maalum ya kuwapa hiyo klabu kama ya Yanga ambao kama watafanya usajili huo, kuwapa fedha kwa ajili ya kuleta burudani kwa Tanzania na Afrika. Unaelewa? Yaani huwezi kupata sehemu nyingine package namna hiyo kubwa namna hiyo, yani una Chama, una Aziz Ki, una Pacome, una Dube, duniani upati. Madrid na ubora wao wote. Washawahi kumleta Zidane, washawahi kumleta Beckham, si unaelewa? Nazungumza kina Figo, si ndio? Lakini hakuweza kupata package kama ya mwaka huu ambao kama Yanga Afrika wakishusha. Nazungumzia hapo Paroko, ndugu yangu Max Nzengeli mzee wa kuchomekea yuko benchi. Nazungumza mzee wa kupiga simu dasi yuko benchi. Kikosi hiki unafungwa na nani Afrika? Na nani Afrika? Mimi naamini inawezekana hata ngao jamii watasingiza timu. Nakwambia ukweli. Sasa unajua kabisa unaenda kuna vita.
Unaamini kwamba
Mwenzako ana nuclear, wewe unaenda na kiwembe. Sina kuwa.
Kwa Yanga na nyuklia kwa kuwa na nani?
She, nasema hivi kama hizo zote hizo package zikitimia. Nazozungumza zikitimia zote.
Chama, Pacome.
Tetesi, ni tetesi ambazo zikitimia.
Kwa maana ya Chama, Pacome, Azizi.
Yaani Chama, Pacome, Azizi, Dube, Max Nzengeli, utatu huo, sio utatu. Hizo tano.
Una wasiwasi watu waingiza timu.
Nani anaingiza timu? Kama Yanga hii tu watu wanapigwa chuma 5, chuma 7, chuma ngapi? Sasa unaongeza na hii mijitu imeshindikana. Chama, wewe ulishinda 5 CAF Champions League.
Lakini mtu pia subiri pale. Kama sio Pacome labda kati ya Azizi Ki na Chama mmoja hapo bila atasubiri.
Ndio maana tukasema kitu kimoja. Yaani kocha, mimi namuonea huruma huyo kocha wa Yanga Gamondi anakaaje? Yaani una mijitu hiyo imeshindikana duniani na Afrika, hiyo mijitu. Unakaaje, unaipangaje hiyo mijitu? Ndio nakupa baraka, panga unapangaje? Kazi za Max Nzengeli inajulikana shughuli zake. Yaani Max Nzengeli anaweza kufanya shughuli 7 uwanjani. Akafunga, akakaba, akachukua nafasi, yeye ni beki, si ndio? Unamwachaje kuna hiyo kikosi? Kazi ya Chama inajulikana. Kazi ya Pacome inajulikana. Yaani ndio wewe Baraka unapewa kikosi unapangaje? Kama hujamwa deki. Na sisi tumwambia mjiandae.